Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bado tuko katika kuangazia adabu za kulala na pia adhkar ambazo tutakana tusome. Katika darsa iliyotangulia tuliangazia adhkar ama dua mmoja wetu atakana asome pindi anapokuwa ni mwenye kuwa na tabia kushtuka katika usingizi, kama ilivyokuwa hali ya Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu ardhah. Alikuwa kila anapolala ashtuka kutoka usingizi, mbio yochukua upanga na yaruka. Sasa hili likawa la mtia huzuni na pia ashindwa kulala vizuri, kwa sababu mtu anaposhtuka katika usingizi kumaanisha baadaye akiamka ataumwa na kichwa, na usingizi Allah amejalia ni sababu ya mtu kupumzika. Sasa ikiwa wewe hautapumzika katika usingizi wako, kumaanisha hautakuwa ni mwenye kupata nashat na nguvu katika mchana. Leo insha Allah tutaangazia baadhi ya adabu ambayo atakana mu'min awe nayo pindi anapolala na katika mambo ya msingi ya kufahamu katika usingizi. Baada hapo tutaangazia namna Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya pindi akiamka. Kuna baadhi za sunna watu wamesahau ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya na ina faida yake. Mfano, Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiamka, kitu cha kwanza alikuwa akifanya sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanguza uso wake, akichukua mikono na kupanguza, akitoa uso, akitoa ni mwenye kupanguza usingizi kutoka uso wake. Hikma ni kwamba yani ile kupata kuzinduka, na pia kisayansi pia wamepata kuthibitisha baadhi ya faida mtu anapofuata sunna hiyo anapolala. Ila tuangazie katika adabu ambazo mtu atakana zingatia anapolala. Ulama wakasema katika mambo ya msingi atakana mtu azingatie anapolala, jambo la kwanza katika mambo ambayo hatukutaja katika darsa iliyotangulia ni kwamba haipasi mwanamume anapolala na mwanamume mwenzake katika kitanda au mwanamke anapolala na mwanamke mwenzake katika kitanda watumie shuka moja ama bedsheet moja. Hili ni jambo Rasul amekataza. Asema sallallahu alaihi wasallam, la yanzuru ar-rajul ila aurati ar-rajul wala al-mar'atu ila aurati al-mar'a wala yufdhi ar-rajul ila ar-rajul fi thawbin wahid wala tufdhi al-mar'atu ila al-mar'ati fi thawbi al-wahid. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema haifai mwanamme kuangalia uchi wa mwanamme mwenzake na haifai mwanamke kuangalia uchi wa mwanamke mwenzake. Na hizi ni shida ambazo zinazopatikana katika shule za boarding watoto wetu wanapoenda, na ndio maana hizi maradhi za qaumi Lut na wanawake kuendea wanawake inakithiri. Sababu ni kwamba mwanamke angalia uchi wa mwanamke mwenzake na mwanamume angalia uchi wa mwanamume mwenzake. Hasa Rasul katika hadithi hii ametukataza mambo mawili, hata kama ni mwanamume mwenzako, hata kama ni mwanamke mwenzako, hufai kuangalia uchi wa mwanamume mwenzako na hufai kuangalia uchi wa mwanamke mwenzako. Katika jambo la pili, Rasul sallallahu alaihi wasallam ametukataza tunapola, hii ikiwa kawaida katika makatazo iliyokuja kwa jumla, na imekuja makatazo hasatan ikiwa umelala kitanda moja na mwanamume mwenzako. Saa zingine inaweza kuwa umeenda safari, saa zingine inaweza kuwa mko itikafu pamoja, inaweza kuwa mmelala watu sehemu moja. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la yufdhi ar-rajul ila ar-rajuli fi thawbin wahid, haipasi wala haitakikani mwanamme kuingia chini ya shuka moja na mwanamume mwenzake. Rasul ametukataza. Kadhalika Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wala tuhdhi almar'atu ila almar'ati fi thawb alwahid, na haipasi mwanamke kuingia chini ya shuka moja ama bedsheet moja ama blanketi moja ama ni duvet moja na mwanamke mwenzake. Rasul ametukataza. Kila moja awe na shiti yake, kila moja awe na, kama ni leso, kama ni bedsheet, kama ni duvet, kama ni blanketi, kila mmoja awe na yake. Na hii kuna hikma, kwa sababu mwanamme au mwanamke ikiwa amelala huwa hajijui, hasa aweza kuzunguka akamgusa mwenzake, na katika hali ya kugusana naye shetani naye akaja akachukua fursa hiyo na yakatokezea baina mwanamme na mwanamme mambo ambayo Mwenyezi Mungu haridhii, na yakatokezea baina mwanamke na mwanamke mambo ambayo Mwenyezi Mungu haridhii. Hasa hii ni katika kufunga mlango, kutompatia fursa shetani, kwa sababu mtu anapolala hajijui. Hasa wewe waweza kufanya mambo ukamkumbatia mtu na baadaye kukumbatiana ikaleta shari nyingine.
Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la, mwanamme awe na bedsheet yake na mwanamme awe na bedsheet. Mlale godoro moja au sehemu moja, lakini msitumie shuka moja wala blanketi moja, kila mmoja awe na lake. Kadhalika mwanamke iwe ni hivyo. Kwa hivyo katika adabu ambazo lazima tuzingatie tunapolala, usiwahi kulala kama ni mwanamme, usiwahi kulala na mwanamme mwenzako chini ya shuka moja. Nawe kama ni mwanamke, usiwahi kulala na mwanamke mwenzako chini ya shuka moja. Mulale pamoja, lakini kila mmoja awe na shuka yake ama blanketi yake. Hii ni katika adabu ya kulala ambazo Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Katika adabu nyingine ya kuzingatia ni kwamba tutofautishe baina watoto wanapofika miaka 10, usiwalaze. Hasa mwanamume aweza kulala na mwanamume mwenzake na mwanamke aweza kulala na mwanamke mwenzake, lakini sharti kila mmoja ajifinike na shuka yake ama blanketi yake. Je, mwanamke na mwanamume waruhusiwa kulala pamoja? Wanaoruhusiwa kulala pamoja ni mume na mke walioana. Mandugu hawaruhusiwi kulala pamoja pindi wakifika miaka 10. Mandugu, mtoto wa kike na mtoto wa kiume ambao ni mandugu, akifika mmoja wao miaka 10 hawafai kulala pamoja. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyokuja katika hadithi iliyokuja katika Sunan Abi Daud, hadithi ya Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi qala sallallahu alaihi wasallam muru auladakum as-salah wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10 wafarriqu bainahum fil madaji'. Asema sallallahu alaihi wasallam, waamrisheni watoto wenu swala wanapofika umri wa miaka 7, kisha wakifika miaka 10 na ukiona kwamba hawafuati swala wala hawashikamani na mafundisho ya swala, kuanzia miaka 7 wamlea mtoto swali swali, nitakupa zawadi. Amefika miaka 10 na yuachezea swala. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wadribuhum, kidogo muwachape kwa lengo la kuwatia adabu. Na faida gani ya kumchapa mtoto akifika miaka 10? Ni kwa sababu huyu mtoto akifika miaka 10 anytime yaweza kubalighi. Hasa akifika miaka 10 na balighi, ama aanze kutoka na maji, ama ni msichana aanze kupata siku zake za damu, amebalighi apate haidh, basi inakuwa ni vigumu, kwa sababu baadaye ataanza kuandikiwa madhambi. Sasa kabla mtoto wako hajaanza kuandikiwa madhambi kaburini, asije kuchapwa na malaika kwa sababu ya kuacha swala, afadhali wewe mwenyewe umnyoshe hapa duniani. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wakifika miaka 10, wadribuhum alaihim bi'ashr, wakifika miaka wahum abnau ashr, wakifika miaka 10 na watoto wanapuuza swala, basi kidogo muwacharaze na muwachape. Lengo na madhumuni ni kuwatia adabu. Na kila saa nasema katika kuwachapa watoto kuna tofauti ya kumchapa mtoto kwa kumtia adabu na kuna tofauti ya kumchapa mtoto na umpa adhabu. Hasa kinachokusudiwa hapa si adhabu, ni kumtia adabu, kumshtua na kumrekebisha. Lakini wengine wakichapa watoto, waliyadhu billah, wanawapiga vibaya na kuwaumiza na kuwatia alama, wasema kwa ajili ya swala. Sasa huu mtoto kwa kuwa ni mwenye kumfanya mtoto achukie ibada na achukie swala. Wengine wanakuwa sababu ya watoto kuchukia Qur'ani kwa sababu ya vichapo wanavyopata. Kuna namna waweza kumfanya mtoto wako, wewe ushaswali, usimwambie, mwambie baba, wewe ushazungumza na Allah, twende twende tukazungumza na Allah. Njia unayotumia na uslubu mzuri, mfanye mtoto wako apende swala, usimfanye mtoto achukie swala. Hata kama Rasul sallallahu alaihi wasallam ametupa mwongozo, akifika miaka 10 tuwachape kwa sababu ya kuacha kuswali, haimaanishi tuwatie adhabu na tuwatese mpaka watoto wachukie swala, kiasi cha kuwa mtoto ataenda kuswali bila udhu ili kukufurahisha wewe, waliyadhu billah. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashr wafarriqu bainahum fil madaji', na uwe ni mwenye kutofautanisha watoto katika sehemu ya kulala pindi wakifika miaka 10. Usiwaleke, usiwe ni mwenye kuwalaza pamoja watoto wa kike na wa kiume pamoja ikiwa amefika miaka 10. Ikiwa binti amefika miaka 10 ama kijana amefika miaka 10, usimlaze na ndugu yake hata kama ni dadake. Hikma iko wapi? Hikma ni kwamba jambo la kwanza ni kumuonesha kwamba mtoto ushakuwa mtu mkubwa, umefika miaka 10 sasa lazima ukae mbali na wanaume kama wewe ni msichana, hata kama ni ndugu yako usilale naye. Hikma ni kwamba huyu mtoto wa kiume wamwambia ushafika miaka 10, okay, huu hata kama ni dadako hamfai kulala pamoja. Mtoto unayemlea katika maadili hayo, usikae godoro moja na dadako mukalala kama umefika miaka 10. Umemlea katika tarbia hiyo, umemlea kwamba huu mtoto kesho haizi kufanya tendo la zinaa. Ikiwa haizi kulala na dadake, itakuwaje aje kulala na mwanamke ajnabi? Ikiwa mtoto wa kike umemlea, huwezi kulala na ndugu yako wa kiume, umefika miaka 10, Itakuwaje amruhusu mwanamume ajnabi aje kulala naye kitandani? Hii sunna tukishikamana nao, watoto wetu watakuwa mbali na tabia uzinifu. Na katika khairi kubwa waweza kufanya wewe ni kwamba msichana wako atoke nyumbani kwako na hajawahi kufungulia miguu yake mwanamume ajnabi isipokuwa mume wake. Na katika khairi ambayo waweza kufanya ni umlee mtoto wako asiwahi kufungua miguu ya mwanamke isipokuwa mke wake siku akisema kabilta. Na katika sababu ya Allah kuwahifadhi watoto wetu ni kuwalea katika hizi msingi za sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hikma ni kwamba mtoto ajue kwamba ushakuwa mtu mzima, usiwahi kulala kitanda moja na mtu of opposite sex, hata kama ni dadako, hata kama ni ndugu yako, kakako ni ndugu yako wa kiume. Sasa ulama wakasema katika adabu ambayo tutakana tuzingatie ndani ya majumba yetu ni kwamba mtoto wako akifika miaka 10, kama ni msichana yuweza kulala na dadake msichana mwenzake, lakini watumie kila moja bedsheet yake. Kama ni msichana haezi kulala na ndugu yake wa kiume kama msichana mwenyewe amefika miaka 10. Kama ni mtoto wa kiume atalala na ndugu yake wa kiume kitanda kimoja ikiwa hali hairuhusu, na kila mmoja atatumia bedsheet yake ama shuka yake. Lakini ikiwa amefika miaka 10 hafai kulala na dadake katika kitanda kimoja. Farriqu, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wafarriqu bainahum fil madaji, muwatawanishe kila mmoja, muwafarikishe kila mmoja akae alale kando, msiweke katika sehemu moja. Hii ni katika adabu ambazo Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufundisha pindi mmoja wetu anapolala. Katika adabu mbili ambazo muhimu pia nigusie ni kwamba unapolala lazima ujichunge usilale kabla salati al-isha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichukizwa na mtu kulala kabla salati al-isha, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Barzah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yakrahu an-nawm qabla al-isha wal hadithu ba'daha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichukia kulala ama mtu alale kabla salati al-isha, na alikuwa akichukia kukaa kupiga gumzo na mtu baada salati al-isha. Kwa hivyo katika adabu ya kulala usilale kabla salati al-isha. Allahumma labda uwe ni mtu msafiri, umechanganyisha maghrib na isha, au umekuja msikitini kuna mvua tukachanganyisha hapa maghrib na isha, basi hapo waweza kulala, lakini haifai wala haipendezi mtu kulala kabla salati al-isha. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.